I think Mungu alipenda nije wakati huu, ni wakati mzuri, labda corona hamna, so tunaweza kuimba kwa pamoja bila kuvaa mask. Tunaweza kucheza kwa pamoja. You know, got new songs, shoe, enjoy, utapita nyimbo nyingi.
Then Diamond,
Kitu gani ambacho Diamond anakipenda Kenya? Kitu ambacho kinakufurahisha sana Kenya?
Mtoto wangu, Angel.
Wow.
But apart from that, the love and support. Wananipenda sana Kenya, wanasupport sana. Kwangu mimi ni heshima kubwa na nawashukuru pia, na I'll never let you guys down. Najua mimi when I do my music sifanyi kwa sababu tu ya Tanzania, lakini kwa sababu yetu sisi wote. I represent the whole East African Central. So when I release a song, when I do something, it's not for me, it's not for Tanzania. I even represent Kenya as well. So, and I've been making you guys proud, as you can see, winning different trophies.
It's been a while and we've missed you so much, Diamond. Karibu sana Kenya.
Asante sana.
Tomorrow, what should we expect from you? Wewe kama Simba.
I think you should expect nothing than the best. As I said, nyimbo nyingi zimetoka mpya na nashukuru mnanisupport sana. So I'm here to sing them. Tumeachia nyimbo nyingi ambazo mmesupport, mmezipenda, and I'm grateful for that. And I'll be here performing for you guys.
Lakini mbona Simba ukakawia sana?
Kuja.
Tangu 2015 jamani.
I think Mungu alipenda nije wakati huu, ni wakati mzuri, labda corona hamna, so tunaweza kuimba kwa pamoja bila kuvaa mask. Tunaweza kucheza kwa pamoja. You know, got new songs, shoe, enjoy, utapita nyimbo nyingi.
then Diamond,
Kitu gani ambacho Diamond anakipenda Kenya? Kitu ambacho kinakufurahisha sana Kenya?
Mtoto wangu, Angel.
Wow.
But apart from that, the love and support. Wananipenda sana Kenya, wanasupport sana. Kwangu mimi ni heshima kubwa na nawashukuru pia, na I'll never let you guys down. Najua mimi when I do my music sifanyi kwa sababu tu ya Tanzania, lakini kwa sababu yetu sisi wote. I represent the whole East African Central. So when I release a song, when I do something, it's not for me, it's not for Tanzania. I even represent Kenya as well. So, and I've been making you guys proud, as you can see, winning different trophies. So we're trying to make our East African side respect you respected na vitu kama hivyo. I'm here for you guys. So after the whole thing that we've done, so I think it's the right time for us to celebrate. And I'll be here.
And Diamond, congratulations.
Diamond will be headlining tomorrow.
You recently won Trace Awards as Male Artist of the Year.
Sure. Yeah.
Maybe now sidhani kama kuna award ambao bado hujapokea. Maybe mpaka sasa muziki imekuwaje na kuwa Kenya hapa? Ni nini maybe unaona itakuwa tofauti na hizo wakati wengine umekuwa Kenya?
Kwanza hapa na nyimbo mpya ambazo sija kuziperform. Naamini pia kuna watoto ambao walikuwa hawaruhusiwi kuja kwenye show, sasa hivi wamekuwa, they are allowed. New moves, new me. I came here with the beard. I never had them back in the day.
Oh God damn.
So I'm more zaddy now more than how I used to be, like a young boy. Yeah.
Diamond,
Mwanzo ulimsikia Khaligraph, maoni yako inaweza kuwa vipi?
Alifanyaje Khaligraph?
Alivyosema mambo Tanzania kwamba hakuna rap, maoni yako ni gani?
Mimi sifuatilii sana, sijui. So naheshimu kila anachoongea mtu.
Last song, last song.
Diamond, tomorrow you'll be headlining at Oktoberfest.
Tumalize, tumalize.
What should your fans expect?
Yes. I think they should expect nothing than the best, best performance. I'll be making them happy. Yani kila mtu akirudi nyumbani atakuwa tu na furaha kubwa, na kiingilio kilichowekwa au kama yani ni kama tu tunakuja kuenjoy, si yani itakuwa ni kama tu imeingia bure.
There is something you posted on your Insta story ukasema kuwa utakifanya Kenya. Na we are waiting to see it tomorrow.
I'm ready as well. Can't wait. Can't wait for that as well.
Labda
Diamond, of late you've been hanging out with your kids. Does it mean sasa unaishi nao officially?
Na watoto wangu wote wanaishi na mama zao, but as a proud dad, wakati mwingine nachukua spending time with them is not bad.
Imekuwaje Nasibu kuwa kule Tanzania? Tumeona videos, Wakenya wanasema kaa unampenda sana. Imekuwaje Diamond?
He's my last one. Sasa najua lazima kidogo kuna sometimes umtembelee kwa sababu si mdogo, wengine wakubwa and wengine wamekuwa wakinienjoy muda mrefu.
Ehe.
Yeye sasa ndo kidogo na kwa somba hata, lakini ndugu zake, dada yake, kaka yake, Wote ndugu zake wanampenda. So I just
Ningependa kuuliza watu wameona uko friends na boyfriend wa Zari, so what do you have to say about that?
It's good. We have to show the positive side of everything. And hatutaki kuwa watu kama miaka nyuma, negative people. We have to show how positive we are na kuonyesha kwamba tutakiwa usupport watu, hutaki kuwa, unajua hiyo ndio inaonyesha maana kuwa Mwafrika Mashariki, inaonyesha maana wewe kuwa kijana Kiafrika Mashariki, inaonyesha kiasi gani una hekima na busara na upendo. Yeah.
Diamond ni mzazi ambaye analea watoto wake wote.
Yeah.
Anawapenda kwa usawa.
Yeah.
Na bado unapata ako na Zari kidogo, ako na Tanasha. How do you do that? Because si kila mtu humanage kufanya vitu kama hivyo.
I think kudedicate muda wako tu, because no matter how busy you can be, lazima utakuwa na muda wa kufanya vitu. So mimi na muda wa ku spend time na watoto wangu. Doesn't matter how busy I can be. I'm flying every day. Every time I'm flying. Lakini lazima nitenge muda wa kuwa na watoto wangu. There's nothing can make me busy yet nisionane na watoto wangu, haiwezekani. I can fly them anywhere. I can fly with them. I can fly, I can go there. Because hiyo ndio furaha. Furaha sio fedha, furaha sio magari, furaha sio, kwa sababu magari hayawezi kunisaidia baadaye. At the end of the day atakuwa old. Hata nyumba ukijenga after sometimes inaonekana old, lakini watoto wako wanakuwa wanakusaidia.
Simba, mara ya mwisho ulifanya kazi na Akothee, hujafanya kazi na Wakenya sana, sijui tatizo ni nini?
Diamond.
Oh, it's the right time, let's do it now.
Labda umepanga kuna kitu unafanya kwa hii safari?
Nafanya vitu vingi, watu wavisubiria, they're coming.
Simba, uli act young, famous Africa.
Si kesho nimeambiwa kuna press.
Ya mwisho, ya mwisho. Ya mwisho.
Ya mwisho.
Watu wakasema pale mlipewa chance ya kushowcase East Africa lakini hamkuifanya in a full style. Unaweza una maoni yepi?
How? Like, I didn't get it right.
Like East Africa has more nice serenity than what was shown in the movie.
I wasn't the director, so it's the director fault.
Perhaps.
I was there representing the whole Eastern Central and the whole continent as well. So
Maoni kwa Wakenya.
Thank you so much, Diamond.
Thank you.
Thank you.